Kama tulivyoagizwa na maazimio ya kidunia, yale malengo ya dunia, tumeagizwa ifikapo 2030 kila mwananchi awe amefikiwa na upatikanaji wa maji safi na salama, kila mwananchi awe anayapata, na si kwa mwendo mkubwa sana, ni kwa mwendo ambao vigezo tumewekewa. Nchi yetu tunajaribu sana na tunajitahidi sana kutekeleza agizo hilo, na kwa kweli kama alivyosema Waziri wa Maji, upatikanaji wa maji nchini tumesogea vizuri sana, tumekwenda vizuri sana. Na hii yote ni kwa sababu ya jitihada tulizoziweka kutokana na vyanzo mbalimbali vya fedha kama alivyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji ndugu yetu Injinia Sanga. Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia moja ya kile tulichokiahidi kwa wananchi kwa tutatekeleza au tutakitekeleza, ambacho ni ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima na ile ya ujenzi wa mabwawa. Kwa wakati tunajitahidi kuchimba visima na kuangalia njia zote ambazo maji yapatikane, lakini kuna maji ambayo yanapotea. Kwa leo hii tumekabidhi mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Ni imani yangu kwamba Wizara ya Maji itaweza kusimamia jambo hili, na hivyo imani hiyo iwe chachu ya viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji, wahandisi wote wote, kila field, mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Niwaombe sana sana, engezeni juhudi, tulikamilishe hili na Mungu atatuona kila mmoja wetu.